Inatosha, hata mikono tu, hata ukinesanesa hapo ulipo inatosha.
Kama mapenzi ugonjwa wa macho ni kabisa
Yes.
Changuoni ndo kikulacho mikono
Yes. Mwana wa Bulaya huyo. Namwona na Felista Njau yuko hapo eh. Karibuni sana. Yes. Hao ni wabunge wanaopendana. Mapacha wawili, Esther Matiko, Esther Bulaya. Namuona pale ndugu yao, rafiki yao Felista Njau naye yupo. Bila kumsahau Mwaifunga yupo. Yes. Hapa hapa kabla kwenda kukaa hapa hapa katikati hapa kwenye eneo letu hapa. Waheshimiwa, tunaomba hapa hapa tu kidogo. Mheshimiwa wabunge. Yes, unaweza ukasimama hapo hapo ulipo, hata kama ni mguu wa kushoto na kulia tu kwa hatua moja, na mwili uweze kuondoka na baridi. Karibuni sana, karibuni sana. Yes. Asante, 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 asante sana, asante sana Mheshimiwa Esther Bulaya, karibu sana, karibu dadangu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujumuisha siku hii ya leo tukiwa na dada yangu Mheshimiwa Esther Matiko pamoja na walimu kutoka Tarime wanatoka katika ya mkoa wa Mara inayoitwa Kanda Maalum. Tunaamini mna majukumu mengi ya kufanya, lakini kwa upendo, kwa heshima ambayo wameifanya walimu wetu, kwa kazi kubwa walioifanya, mbali ya kujali mazingira magumu ya kufundishia, mbali ya kujali mishahara yao midogo wanayopata. Sababu mimi napenda kusema vile vitu vigumu ambavyo havipendi kusemwa, sawa sawa, lakini wameweza kufanya vizuri na wana kila sababu ya kusapotiwa na viongozi, kusapoti mbunge mahiri kutoka Tarime. Samahani, nasema mahiri kutoka Tarime kwa sababu isingekuwa vinginevyo hapa tungekuwa tunasema mbunge wa jimbo, nani anabisha? Sisi tumelazimishwa tu wengine kuwa wabunge wa viti maalum. Huo ndio ukweli, hata kama ni historia. Tumeshafunika kombe, mwanaharamu amepita, tuna ganga ya jao. Lakini ukweli lazima si ndio? Imeenda sawa sawa. Kwa kweli tunawashukuru sana viongozi wetu wa dini. Tunawashukuru sana walimu wetu. Mnanipa changamoto na mimi nikienda kule Ikizu Sekondari, Dr. Nchimbi, Bunda Day, si ndio? Lazima niwaambie tujifunge mkanda. Ingawa Bunda wanajitahidi, mwanzoni ndio ilikuwa wilaya ya mwisho Tanzania. Sasa hivi wanapiga hatua, na wakiona kanda maalum wanafanya vizuri, inakuwa mfano kwa mkoa wote wa Mara kuhakikisha walimu wengine wanafanya vizuri kama nyinyi, na sisi mkoa wa Mara uwe kwenye historia ya miongoni mwa top 5 Tanzania zitakazofanya vizuri. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana. Na Tarime na Bunda ni kama mapacha, tutashirikiana. Dada yangu ataninena sikio, kama kuna chochote cha kusaidiana tutasaidiana. Lakini niwaahidi, nimemwona Mheshimiwa Tarimo hapa na wabunge wengine hapa wote, walimu, niwaambie, mkisikia tunatetea kikokotoo, hatutetei kwa ajili ya makatibu wakuu wizarani, hatutetei kwa ajili ya wabunge, hatutetei kwa ajili ya vyeo vikubwa vikubwa. Tunaangalia walimu ambao wanakaa na watoto wetu kutengeneza mainjinia wajao. Tunawaangalia madaktari, tunawaangalia manesi ambao wanahangaika kuhakikisha afya za Watanzania zinakuwa bora. Tunawaangalia askari wenye vyeo vidogo ambao wanahakikisha ulinzi na usalama wa taifa letu unakuwa imara. Na hakika tumpongeze Mheshimiwa Rais leo amesema amesikia kilio si cha maaskari peke yake kuhusiana na kikokotoo. Sasa ameukoleza moto. Tutaenda kutembea na kauli yake kuhakikisha 50% inarudi, ili nyie mnaotoa muda wenu kuwafundisha watoto wenu na matokeo haya tunayoyapata, muwe na uhakika wa maisha baada ya kustaafu. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana my dada Msubati OG, hongera sana. Wapo feki, wapo, lakini original wanajulikana, si ndio? Endelea kufanya kazi, na wanasema kwenye jitihada Mungu anaweka mkono. Hakika Mungu ataweka mkono wake, ataweka mkono wake leo, ataweka mkono wake kesho, ataweka mkono wake 20 na 25 na miaka mingine yote. Nyie mnajua walionavyo ni wengi, wanaotoa ni wachache.
Assalamu alaikum. Nadhani mimi ndio nawakilisha wanaume pale bungeni kwenye shughuli hii leo ili kubalance mambo. Mimi naitwa Priscus Tarimo, ni mbunge wa Moshi mjini wa Chama cha Mapinduzi, lakini Esther ni shemeji yangu, ni rafiki yangu, lakini ni mchezaji mwenzangu wa basketball, tuko karibu sana. Amenialika nadhani mara tatu akiwa na wageni na ni nyumbani. Sasa nikawa nimezimisi hii ya leo, nikasema hapana, na mpaka ni muda huu nimeshajifunza upendo wa namna gani. Ni heshima ya pekee mtu akikualika nyumbani kwake, si ndio? Wengine wanakutana nao kwenye kigrosari au wapi. Kwa hiyo kwa kweli nimejifunza heshima ambayo anawapa watu wake, anawapenda, na nyie ni mmoja ya watu anaowapenda sana. Hongereni sana kwa kazi nzuri mnayofanya, lakini ukiacha kazi nzuri, hata nyie wenyewe mnapendeza kwa kuwaangalia tu, mnapendeza sana. Kwa hiyo endeleeni kufanya kazi hii, ni kazi ya Mungu. Mimi nasemaga kazi ya ualimu ni wito, kwa sababu najiangalia mimi na watoto watatu wanne sasa wadogo, nikikaa nao masaa 4 au 3 nakuwa nimechoka akili, kichwa na mwili.
Sasa nasema hawa watu wanaokaa nao asubuhi mpaka jioni, kwa kweli wana nafasi yao kabisa mbinguni. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwaona leo mmefika salama Dodoma, mmesafiri kutoka mbali, mmekuja kwa ajili ya mwaliko wa mbunge mwenzetu Mheshimiwa Esther Matiko. Mimi nimefurahi kwa kweli, na niseme tu kwamba tumejifunza jambo kutoka kwa Mheshimiwa Matiko na kuona ni namna gani ambavyo anaishi na watendaji katika halmashauri yake. Karibuni sana, lakini pia niwape pongezi kwa kazi kubwa mlioifanya. Sio mchezo watoto walivyofaulu kwa kweli. Mbunge wenu imemgusa, lakini na sisi pia imetugusa. Na sisi kwenye maeneo yetu tutakwenda, tutajifunza ambacho mwenzetu amefanya ili kuweza kuwapa motisha walimu wetu na wao waweze kuona na kwamba tunafanya kazi gani, mazingira tunayofanyia kazi. Lakini pia mmeona ni kwa namna gani ambavyo tunauliza maswali, tunapewa ushirikiano, tunauliza maswali na tunapewa majibu ambayo wananchi wetu huko wanatutuma kuja kuyauliza. Mmejionea wenyewe, na nafahamu wapo ambao hawajawahi kufika Dodoma, lakini wapo miongoni mwenu ambao hawajawahi kuingia pale. Leo kwa uwezo wa Mungu mmeweza kufika na mmejionea hali halisi, si ndio jamani? Mimi naitwa Hawa Subira Mwaifunga, ni mbunge natokea mkoa wa Tabora, lakini pia ni mbunge wa Chadema. Na Esther Matiko, mimi na yeye umri wetu ni mmoja, kwa hiyo ni pacha wangu. Kwa siku zote tumekuwa tukifanya kazi pamoja na tulikuwa tunafurahia kazi zake, tulikuwa tunafurahia jinsi alivyo, lakini tumejifunza na yeye kutoka kwake, tumefika hapa tulipo. Yeye kipindi chake cha tatu, mi kipindi changu cha pili, lakini tunaendelea, aluta continua, au sio jamani? Asanteni sana, nawatakia kila laheri. Karibuni sana Dodoma, karibuni Tabora.
Majina naitwa Asia Mwadini Mohamed, ni mbunge wa viti maalum, ni mbunge anatokea katika kundi la COVID. Nadhani maarufu sana kwa duniani, sio Tanzania tu. BBC wanatujua, Watanzania wote wanatujua, wa Marekani, wa Uingereza. Kwa mimi nimefurahi sana sana walimu kwa kuja Dodoma. Hongereni kwa kazi kubwa ambayo mnayoifanya ya kutufundishia watoto wetu, na Mwenyezi Mungu atawalipa fadhila. Mimi ni mbunge naitokea Zanzibar. Karibuni sana Zanzibar, karibuni sana Dodoma, na muendelee kufurahi.
Christopher Mzava, ni mbunge wa viti maalum nikiwakilisha wanawake wote wa mkoa wa Shinyanga, aka Mama Mwita. Kwa hiyo ninyi watu wa Tarime kwa kweli mmeniheshimisha, mmenifanya niitwe mama, mmenifanya niitwe bibi. Kwa kweli wifi yangu Esther, mwanamichezo mwenzangu, tunacheza naye basketball, cheza naye netball. Jamani, na miaka karibia 55 lakini bado naweza kuruka. Niwashukuru sana walimu na watendaji wote mliotokea Tarime. Nimshukuru sana Mheshimiwa Esther Matiko kwa jambo kubwa ambalo amelifanya. Binafsi nafikiri ni mara ya tatu nahudhuria mahali hapa. Kwa jambo ambalo analifanya ni jambo kubwa kwa sisi wanasiasa wachanga bungeni. Mimi ni awamu yangu ya kwanza, ninajifunza kitu, ni jinsi gani yuko karibu na wananchi wake, na ukweli usiopingika, walimu ndio kila kitu katika maisha yetu ya duniani. Mmetufundisha, mnaendelea kufundisha vizazi vyetu. Bila walimu hawa wabunge wasingekuwepo, bila walimu wataalamu wote wasingekuwepo. Kwa kweli saluti kwenu. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa ujio wenu, tunafarijika sana kuona kwamba mko bega kwa bega na Mheshimiwa Esther Matiko. Kwa kweli, kwangu mimi leo ni somo tosha kwamba Tunatakiwa tuishi vizuri na watu. Kwa kweli Esther Matiko anaishi vizuri na watu, sio bungeni, hata kule anakotoka. Saluti kwenu, tunawapenda sana, karibuni sana, asanteni.
Kwangu la mwisho, sisi kama wawakilishi wenu, wamesema wabunge wenzangu hapa wote, tutashirikiana kuhakikisha tunaboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia, ili sasa zigo tuliache kwenu ya kutupa wanafunzi wanaofaulu kwa daraja la kwanza wote, na najua mnaweza. Nimewatembelea, nimesoma morali zenu na morali za mabosi wenu, maafisa watendaji, maafisa elimu wa kata na wa mji, na hata mkurugenzi nimeongea naye, kuwaruhusu kuja hapa. Anataka mpate motisha zaidi, mfaulishe zaidi. Angeweza kukataa msije, lakini kwa nini maruhusu? Alitaka awape motisha ili mkija Dodoma, akiamini mtakutana na wabunge, mtakutana na mawaziri, mtakutana na makatibu watendaji wa wizara, mtakutana na walimu wenzenu, mbadilishane ABC ili mkirudi mkaboreshe pale penye mapungufu muweze kufaulisha zaidi. Kwa kipekee, afisa elimu mji mpekee, shukrani zangu mkurugenzi wa mji, mwambie tunamshukuru sana na tunamwahidi matokeo chanya. Niwashukuru wachungaji, mchungaji wangu ametoa neno zuri na mzee wa kanisa kutoka kanisa la Kende. Kwa kweli mmetupa faraja. Kusafiri zaidi ya kilomita 1000 kuja Dodoma, mmetia faraja na chachu, na zaidi umetupa neno ambalo linatuasa kwamba tuyaishi yaliyo mema, tuwatumikie Watanzania kama wawakilishi, tusiangalie itikadi zetu, tushauri vyema kuweza kuhakikisha taifa letu linasonga mbele, linatumia rasilimali zilizojaliwa na Mwenyezi Mungu kuleta maendeleo katika taifa letu. Na mwisho, wale majirani zangu hapa, mwenyekiti wa mtaa, Baba Rozi, majirani zangu wengine, nawashukuru sana, nawapenda sana. Nawapenda sana majirani, viongozi wangu wa mtaa na kata, nawapenda sana staff yote ya Tarime Sekondari, nawapenda sana wawakilishi wa halmashauri ya mji wa Tarime, maafisa elimu wetu, nawapenda sana wachungaji na mzee wa kanisa, na zaidi I just love you guys, wabunge wenzangu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.